Mi kwa jina naitwa Anania Peterson Masebo. Kero yangu iko kwenye nani? Kwenye shule. Kuna nyumba za shule pale, ukienda kwenye nyumba za shule za walimu, yani zimejaa nyasi. Sijui serikali inafikiria nini pale. Kuna nyumba za shule, yani majengo hayaeleweki, sijui serikali tunaifikiria yani kwa nini?
Kero yako nini hapo?
Kero yangu ni kwenye majengo ya nyumba za walimu zimeota nyasi pale, hakuna walimu wala nini.
Zimeota nyasi.
Yani pale ni kama kichaka, ni shule kweli? Kero yangu mimi nataka nijiseme, najisema kweli, sio kawaida ya kwamba shule imeota nyasi kweli. Ni shule kweli, tuseme wanasoma.
Wanafunzi wanasoma. Mama Samia oye! Maendeleo oye! Nawashukuru wananchi kwa kuweza kutoa kero na changamoto zenu na vipaumbele. Sasa umefika muda wa wataalamu kuweza kujibia kero hizo. Kabla sijatoa nafasi kwa wataalamu niliofuatana nao kwenye hili liliongelea mwisho la nyumba za shule ambazo zimeota nyasi, shule haieleweki, hamuelewi, serikali imejipangaje. Mi kwanza niulize kwenye uongozi wa kijiji, maana hii shule iko kijijini. Kama imeota nyasi, haieleweki, shule chafu. Sasa hebu mtendaji wa kijiji tusaidie kwenye hili. Hili sio la wataalamu kutoka wilayani lilokuja nao.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nadhani kwa huyu mjumbe aliyepita alikuwa na mwananchi aliyepita alikuwa anatolea taarifa hii, ametoa taarifa ambayo sio sahihi, kwa sababu viongozi tupo na serikali ipo na pale shughuli zingine zote zinaendelea na madarasa yako vizuri. Kero yetu ni hiyo, kwa madarasa yetu yalikuwa yamechakaa, lakini yamechakaa sio kwa mujibu wa kusema kwamba ndio yameota nyasi, hapana. Hata kwa muda huu shule iko jirani, tunaweza tukafika tukaangalia mazingira pia na uongozi wako ulionao. Naomba kuwasilisha.